Karibu katika Kurasa upate kujua machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amemtaka Rais Dr. Jakaya Kikwete kuingilia kati suala la viongozi wa chama hicho kutekwa na kudaiwa kuteswa na askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ pamoja na jeshi la polisi mkoani Mtwara. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Profesa Lipumba amedai miongoni mwa viongozi wao waliotekwa ni pamoja na naibu mkurugenzi wa organizesheni na bunge Shaweji Mtetu pamoja na viongozi wengine wanne wa chama hicho.
Nasikitika sana kueleza kwamba jeshi la wananchi wa Tanzania katika kambi yao ya Naliendele wamewafanyia mateso makubwa viongozi wa CUF akiwemo Mheshimiwa Shaweji Mketo, naibu mkurugenzi wa organization uchaguzi na bunge, ambaye alipigwa mpaka akazimia na baadaye kuchomwa sindano na kuwekewa dripu tatu kabla hajazinduka saa 10 alfajiri. Tunatoa wito kwa Rais Kikwete asitishe mara moja vitendo vya uvunjaji wa haki za binadamu unaofanywa na askari mkoani Mtwara.
Tuendelee na Kurasa. Shirika la viwango nchini Tanzania TBS limewataka wafanyabiashara nchini kutoa ushirikiano kwa wakaguzi wa shirika hilo wanaokwenda kukagua bidhaa badala ya kuona kama wanaenda kukamata bidhaa wanazouza. Afisa udhibiti wa ubora wa shirika hilo na mkaguzi wa bidhaa Bi Ashura Katunzi amesema wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiwaona wakaguzi wa bidhaa kama polisi na kutotoa ushirikiano wa kutosha, jambo ambalo limekuwa likiathiri utendaji wa kazi za wakaguzi wa bidhaa.
TBS sio kama polisi, sisi ni wakaguzi ambao nia yetu na dhumuni letu hasa ni kuthibitisha ubora wa bidhaa. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwasaidia, na pia bidhaa yako ikiwa imethibitishwa na TBS inaongeza thamani yako, na pia we kama mzalishaji unapata ile kuamini kwamba kile unachokitengeneza ni kizuri na kimefikia viwango, na pia unapata imani kwa wanunuzi wako, kwa maana wale walaji wako wa bidhaa.
Baada ya kusikia kama watu wanafungiwa viwanda, wamekuja TBS kwa wingi kuapply au kuomba wametuma maombi yao ili waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa zao. Kwa hiyo kwa hatua hii tuliofanya kwa kweli imehamasisha, tuseme, tunaweza kusema imewahamasisha au wazalishaji ambao walikuwa wanazalisha bila kuthibitisha ubora wa bidhaa zao kuja TBS na kufuata taratibu.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyakazi wa makampuni ya IPP jana walikusanyika kupongezana katika hafla ya mwaka iliyoandaliwa na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi iliyofanyika kwenye hoteli ya Kunduchi Beach jijini Dar es Salaam. Katika hafla hiyo, mbali na mlo wa mchana, pia wafanyakazi sita wa makampuni ya IPP walipatiwa tuzo ya mfanyakazi bora iliyotolewa kwa heshima na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, ambayo iliambatana na ngao pamoja na fedha taslim shilingi milioni 1 kwa kila mfanyakazi bora. Waliopata tuzo hizo ni pamoja na Halima Fred wa East Africa Television, Angel Navuri wa The Guardian, Irene Shaw wa ITV, Grace Maleto wa makao makuu ya IPP, Lucina kutoka Bonite Bottlers na Aingela Makando aliyepata tuzo ya rasilimali watu IPP. Akiongea kwa niaba ya mwenyekiti mtendaji wa IPP, naibu mkurugenzi mkuu wa The Guardian Limited Bwana Abdiel Mengi amewapongeza wafanyakazi hao na kuwataka wafanyakazi wengine kuiga mfano huo ili mwakani nao waweze kuibuka washindi.
Kwanza ningeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kuwepo hapa, kuwa na tuko hai na afya njema ya kuweza kukutana siku ya leo. Pia ningependa kushukuru viongozi wa IPP kwa kuwezesha wote kuwepo hapa, maana wao ndo haswa wamefanikisha kwa namna ya kutuwezesha kuwepo hapa. Asanteni sana.
Pamoja na mambo mengine, sherehe hizo pia ziliambatana na burudani ya muziki kutoka kwa bendi ya B Band inayomilikiwa na msanii nyota Banana Zorro.
Tucheze kwa pamoja kwa upendo na furaha. Mikono juu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kwa leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Pia unaweza kututumia maoni yako kupitia email yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv au tembelea tovuti yetu www.eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa hii leo, mimi ni Tumaini Mzengi.